Vijana tujue kwamba naam, mama wanatupenda na unatambua mapenzi ya mama pale unapofungua macho unaona mama anavyokufanyia mapenzi, lakini ujue babako vile vile anakupenda, japo baba akupenda nyuma ya mama humuoni mapenzi yake. Tujue kwamba mama ndiyo sababu na kuleta ulimwenguni, anaumia wakati wa kujifungua, lakini jua baba na yeye huumia muda wote mpaka kufa kwake kwa ajili ya kukufanya wewe uwe mtu. Kama utalemea kwa mama kwa sababu ndiye anakupa maisha, anakulisha, anakuvisha, anakuvalisha. Al-abu yuallimuka kaifa tahya hadhihi alhaya. Baba unamchukia kumwona ni kero kwa sababu yeye hakulishi, lakini akufundisha namna gani utaweza kuishi. Al-ummu tahmiluka dakhila rahimaha 9 ashhur, mama anakubeba miezi 9 kwenye tumbo lake, kwenye kizao chake. Al-abu yahmilukuma jamia, lakini na baba nje anawabeba nyote wawili, hali ya kuwa hamu yake mke wangu ale kizuri ili apate nguvu ya kulea mimba ya mwanangu, mtoto wangu asidhoofike, ate pesa ngapi nikusanye ili hospitali aende akajifungue hospitali mzuri. Ni baba. Siku moja kuna mwalimu darasani alimwambia mtoto wa nasari, akamwambia chora picha ya babako na mamako. Yule mtoto akaichora picha ya mama kichwa mpaka miguu, lakini baba akamchora kuanzia mabega kwenda chini, shingo, hakuna kichwa. Lakini mwalimu akamuuliza, mbona mama umemchora kamili huyu? Akasema, mama namuona, nikiamka namuona mamangu ananiogesha, ananivalisha soksi, ananivalisha viatu, lakini baba nikiinuka hayuko, ashatoka mapema. Akitoka fajiri ndiye huyo harudi. Wakati nikirudi mimi simuoni baba, baba anakuja nshalala, ndio nimeondosha hii sura yake, manake sijui vizuri. Yule mwalimu akamwambia, ni kweli, lakini babako si baba mkorofi kwa ajili ya kukimbia, yuwatoka mapema kwa ajili ya hakikishe umepata mkate wa kwenda shule, umepata fizi ya kusomea, umepata nauli ya kupandia basi la shule. Hizi kazi zote anazozifanya mama ni kwa kuwezeshwa na baba. Wote wawili ni vipenzi vyako.